Kwa jina naitwa Janet Henry Tillya, mwanafunzi kutoka chuo cha Mtakatifu Joseph. Mbele yenu hapa ni kifaa kwa ajili ya kupimia matatizo ya moyo, lakini tumekidesign hususan kwa ajili ya wananchi wanaoishi katika maeneo ya vijijini. Tulifanya research tukagundua kwamba 1 ya 10 ya magonjwa ambayo yanaleta vifo vingi Tanzania ni magonjwa ya moyo. Lakini pia tukaangalia population ya Watanzania wengi wanaishi vijijini ambapo hamna huduma. Huduma za kiafya, upatikanaji wa hivi vifaa ni mgumu, madaktari hakuna, na pia inawagharimu wanakijiji muda, fedha na pia afya kwa mgonjwa ambaye yupo katika hali ngumu. Kwa hiyo kifaa hichi kinaweza kutumika maeneo ya vijijini kwamba mgonjwa atapimwa kijijini, lakini taarifa zake zitaweza kutumwa mjini katika cardiac centers. Kwa hiyo tunaamini kwamba kifaa hichi kikiwezeshwa na tukaweza kufanikiwa kukitengeneza kwa namba kubwa, tutaweza kuwasaidia Watanzania wengi kwa kuokoa vifo na tutaweza kuwapima watu wakajijua afya zao mapema, hususan kwenye upande huu wa moyo. Lakini pia tumeangalia kifaa hichi, tumeangalia kwa karibu watu wanaoishi vijijini. Ni kifaa ambacho tumekidesign kinatumia betri ndogo ya 9 voltage, kwamba ni affordable, inaweza kupatikana vijijini kule na kutatua matatizo kwa sehemu ambapo hakuna umeme, lakini watapata hii huduma. Kifaa hichi kinavyofanya kazi, kama unavyoona hizi hapa ni electrode, tutaziweka katika mwili wa binadamu. Baada ya hapo kwenye system yetu hii hapa tutazifanyia condition. Tukishamaliza kufanyia condition, kuna part ya conversion, tutazichange kutoka kwenye mfumo wa analog kuja mfumo wa digital. Then baada ya hapo tuna kifaa Bluetooth ambacho tunaweza kutoa hizi information zetu kutoka kwenye kifaa kuja kwenye simu. Kwenye simu tumetengeneza application ambayo inaweza kuplot hizi graph na itakuwa ina profile ya mgonjwa na pale ndo tutaweza kupata zile graph tunazo display ambazo tutamtumia daktari. Kifaa hichi akihitaji ujuzi sana, tunamuelekeza mtu namna ya kutumia hizi electrode, na kama unavyoona ziko katika rangi tofauti, tutamuelekeza mtu binafsi anaweza kukitumia pia, na kinaweza kutumika katika zahanati ndogo. Kwa mtu binafsi anahitaji ujuzi wa kuvaa hizi electrode, kuwasha Bluetooth na kwenye upande wa application basi.